Naam, hali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele, na iwapo afya imetetereka basi mimi nakuombea kwa Jalali tuweze kurejelea uzimani. Karibu sana kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimesheheni na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyatazama makubwa usiku huu ni pamoja na taarifa hizi ambazo utakwenda kuzishuhudia mtazamaji, ambazo zimetufikia leo kwenye dawati la Mshike Mshike Viwanjani. Shirikisho la soka barani Afrika CAF laahirisha fainali za CHAN 2024 hadi mwezi Agasti mwaka huu. Taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Simba yapewa adhabu ya kucheza bila mashabiki mechi moja kombe la shirikisho Afrika. Mbali na hapo pia tutakwenda kutazama taarifa kuhusiana na Young Africans watua Dar es Salaam kutokea Mauritania wakianza kuiwinda MC Alger. Ni machache tu kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyashuhudia na kuyatazama hii leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Naam, karibu sasa mwanamichezo, tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani kwenye Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kuahirisha fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika yani CHAN kwa msimu wa 2024 zilizotarajiwa kuanza mwezi Februari mosi hadi 28 mwaka huu katika nchi za Kenya, Tanzania, Uganda na sasa zitafanyika mwezi Agasti mwaka huu. Taarifa rasmi ya CAF iliyochapishwa jioni hii katika tovuti ya shirikisho hilo imesema Kenya, Tanzania na Uganda zimepiga hatua nzuri katika ujenzi na uboreshaji wa viwanja vya mechi, mazoezi na hotel, hospitali na miundombinu mingine tayari kuhodhi fainali za CHAN. Hata hivyo, CAF imekwenda mbali zaidi na kusema kuwa wataalamu wa ufundi na miundombinu waliopiga kambi Kenya, Tanzania na Uganda wameishauri CAF kwamba muda unahitajika zaidi kuhakikisha miundombinu inakuwa bora na ubora wa hali ya juu kwa ajili ya CHAN. Taarifa hiyo imeelezwa na Rais wa CAF Patrice Motsepe. Amemshukuru pia Rais William Ruto, Rais wa Kenya, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kwa uongozi wa ubora na juhudi kubwa wanazofanya kuboresha miundombinu ya viwanja hivyo, na wanaamini mpaka kufikia mwezi Agosti mwaka huu miundombinu hiyo itakuwa kwenye viwango vya CAF tayari kwa fainali za CHAN. Miongoni mwa taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari za michezo na burudani barani Afrika kwa sasa, kama ambavyo inaonekana hapo, ni taarifa kubwa kabisa ya kuahirishwa kwa fainali hizi za CHAN. Pamoja na mambo mengine, tukitoka hapo tuangazie taarifa nyingine. Draw ya kupanga makundi ya michuano ya mataifa bingwa Afrika ya CHAN kufanyika kama kawaida kesho jijini Nairobi pale nchini Kenya. Ni miongoni mwa taarifa ambazo bado pia zinatikisa kwenye ulimwengu wa michezo hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa nyingine ambayo tumetufikia kwenye Mshike Mshike Viwanjani kwa sasa, moja kwa moja tunasogea hapa kwa minajili ya kuja kuungana na mchambuzi wa masuala ya kandanda, bila shaka James Samuel yuko hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza suala hili la kuhairishwa kwa fainali hizi za CHAN. Jimmy's Tiger ama James Samuel, habari za wakati huu?
Bwana salama.
Mambo anasemaje?
Kwema.
Tanzania, Kenya, Uganda zilikuwa zimejiandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya michuano ya CHAN ambayo ilikuwa inatajwa kuanza kufanyika mwezi Februari mwaka huu, lakini CHAN leo imetolewa taarifa kutokea shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwamba fainali hizi zimehairishwa. James.
Yes, ni taarifa ambayo kwa kutafuta ubora CAF walipima wakaona kwamba labda bado kuna baadhi ya maeneo ambayo nchi hizi zinatakiwa kufikia kwa viwango vikubwa, lakini kwa wenyeji wenyewe ambao walikuwa wanaandaa, unaona kulikuwa na jitihada kubwa ambazo zilikuwa zinafanyika.
Kabisa, kabisa.
Inawezekana kwa kuwa labda Ni kwa mara ya kwanza kuandaa hiyo michuano. Sisi kwa jicho la kawaida tulikuwa tunaona kama haya maandalizi yanatosha kuandaa hiyo michuano, lakini kwa timu 19 nchi tatu ilikuwa inaonekana kwao kwa CAF kufanya tathmini wakaona kwamba bado haitoshi, na ndio maana wakaamua kupostpone kwa huo muda. Na ukiangalia inatoa fursa pia kwa ligi kuendelea kuto kuathiri kwa baadhi ya maeneo. Kwa mfano mwezi wa pili kwa sisi ambao tunatumia kalenda ya FIFA, na ukiangalia nchi nyingi Afrika zimeadapti huo mfumo, ni wakati ambao ligi ndio inachanganya sana. Kwa hiyo kwa namna moja inaweza ikawa na faida, lakini kwa hii michuano kuwa postponed kwa namna hii, kumbuka kwamba hii ni michuano ambayo ilitakiwa kufanyika kwenye mwaka uliopita ikakosa muda, imehamishiwa mwezi Februari. Wamejaribu kuangalia miundombinu na wanasema kabisa kwamba jitihada zinafanyika, na ndio maana wanawashukuru kwa marais wa mataifa yote matatu, lakini bado zinaonekana hazijaweza kufikia kule, kwani bado kuna baadhi ya vitu haviko. Na ukiangalia kwa Tanzania unasema kwamba uwanja wa kuchezea uko sawa. Kwa Uganda mimi nilikuwa pale nimetazama,
Na ndio lilikuwa swali langu la msingi ambalo linafuata.
yes, uwanja ulikuwa pale, lakini viwanja vya mazoezi ndivyo ambavyo vilikuwa vinaonekana kusuasua, kwa sababu hili upate haki hiyo unatakiwa kuwa na uwanja mmoja uwe supportive na viwanja vinne vya mazoezi. Kwa Uganda wao walikuwa na uwanja mmoja ambao ulikuwa umekamilika kwa kila kitu, ulikuwa kwenye hatua za mwishoni, kwa maana ya kuwa na zile taa kuruhusu timu kufanya mazoezi wakati wote, lakini standard ya uwanja unaochezea na standard ya uwanja ambao unafanyia mazoezi uwe sawa. Hapa ndio lilipokuwa zoezi. Unaona, yani ukiingia Nelson Mandela ukasema ukitoka pale nje kwenye ule uwanja wa mazoezi una standard sawa, lakini viwanja vitatu vyenye standard sawa, na hivyo ndio moja kati ya changamoto. Nakupa mfano wa Uganda kwa sababu nilikuwepo kule tukiripoti na kujaribu kupita kwenye baadhi ya maeneo mengi.
Viwanja
Ukija Tanzania, kulikuwa na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, unauona kwamba uko bora kwa namna ambavyo tunaona hata ligi ikiwa inaendelea, uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania, uwanja wa Taifa upo, lakini je, viwanja vitatu vinavyo support vingine viko wapi?
Isamuhyo kabisa, Tanzania
Unajaribu kupita kutazama labda Gymkhana, jitihada ilikuwa inafanyika kubwa na serikali kuhakikisha kwamba vinaweza vikafikia muda, lakini wao wanataka mwezi mmoja kabla kila kitu kiwe tayari, yani kusiwe na excuse.
kabisa kabisa
Lakini sisi tuliwaambia kwamba tupeni wanasema grace period, kwa huu muda tunaweza tukafanya ndani ya huu mwezi Januari mpaka kufikia huo wakati tukawa sawa. Lakini hii leo taarifa imetoka kuelekea kwenye ile draw ambayo itafanyika kesho, na inaonekana rais alikuwa Nairobi, ambapo yeye pia ni miongoni mwa wahusika ambao watahudhuria ile draw ambayo itakuwa inafanyika pale, na ndio maana unaona hiyo taarifa imekuja kutoka na ni rasmi kwamba michuano imesogezwa mbele.
kabisa. Kwa mwezi Agosti ambao CAF wameweka mashindano haya kufanyika rasmi, kwa uzoefu wako ambao umeupata, lakini pia umekuwa shuhuda wa kutembelea pale nchini Uganda, umetoa ushuhuda hapa nyumbani Tanzania, umeizungumza Meja Jenerali Isamuhyo, umeizungumza Benjamin Mkapa. Pale Uganda umepata nafasi ya kukaa kwa takriban wiki moja kama sio wiki mbili, namna ambavyo unaona kwa huu muda ambao CAF wameutoa, tutakuwa tayari kiasi gani kwa Tanzania, Kenya na Uganda kuweza kuyahodhi mashindano haya?
100% hizi nchi zitakuwa tayari kwa 100% kwa huo muda. Nadhani hata wenyewe waliona hiyo busara na wakajua kwamba ukiwapa muda wa kutosha vitaweza kuwa sawa. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho ni mahitaji zaidi ukiangalia yanaenda moja kwa moja kwenye mahitaji ya vitu ambavyo ni supportive, sio yale masuala ya jumla kwamba labda usalama wa maeneo husika, labda facility kama hotels na namna gani vinaweza nchi zinaweza zikahodhi hiyo michuano. Vitu vya nje ya mpira vilikuwa vipo vizuri, lakini vitu ambavyo vinahusisha mchezo moja kwa moja ndio vitu ambavyo vimewavuta nyuma, kwa sababu kwa maana ya usafiri kufikika, nchi zote zinafikika vizuri, lakini ukienda kwa masuala ya sehemu ambazo unaweza ukapata sehemu za kupumzika au malazi, zote zilikuwa vizuri.
Sawa sawa. James, pamoja na kwamba mashindano yameghairishwa, lakini draw ya mashindano haya itafanyika kama kawaida pale Kenya katika jiji la Nairobi, na kama ambavyo unashuhudia hapo draw ya hatua ya makundi kwa maana ya makundi ya CHAN kwa msimu wa 2024. Ukitazama namna ambavyo inaonekana kwenye seed, kuna Tanzania, kuna Kenya na Uganda, hao ndio wahusika. Lakini pot namba 1 kuna Morocco, kuna Senegal, na pot namba 2 kunaonekana kukiwa kuna Zambia, kuna Guinea, kuna Madagascar, Sudan, na poti namba 3 James, kama ambavyo linaonekana. Kipi ambacho unakiona kwa jicho lako la kitaalam zaidi?
Hapa pia ilikuwa moja kati ya sababu. Hizi timu ziko kwenye poti 4, lakini kwa mujibu wa taarifa michuano inatakiwa kuwa na timu 19.
19.
Hizi timu ziko 17.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu bado havijatimia vizuri na kuweza kuweka ule uwiano sawa, na hata kwenye draw nadhani kutakuwa na flag plane kwa ajili ya kuruhusu mtu mwingine ambaye atapita kwenye hiyo nafasi na kwenda pale kufidia.
Okay.
Lakini ukitazama ni nchi shindani kwa maana ya kwamba kama michuano inaweza ikatoa pot 4 au 5 za kuweza kuwafanya washiriki au washindane, unaona kabisa kwamba kuna watu ambao wanatengeneza mvuto wa moja kwa moja kwenye michuano husika. Tazama nchi kama Morocco, Senegal ambao ni mabingwa watetezi, lakini ukitoka hapo nenda katazame kwenye pot 3 kule kuna DRC Congo, moja kati ya timu ambayo ina historia nzuri kwenye hii michuano, kwani ni bingwa mara mbili sawa na Morocco ambaye amechukua kwa wakati huo. Lakini ukitenda tazama nchi kama Angola ndani yuko Nigeria, wako Burkina Faso ambao nadhani hawa watakuwa disappointed kwa kiwango kikubwa, kwani walikuwepo kwenye michuano ya Mapinduzi na ile ndio timu ambayo wao walikuwa wanaamini imekuja huku kuzoea hali ya upande huu, kwa sababu ndio timu yenyewe shiriki ya michuano ya CHAN.
Kabisa. Mapinduzi.
Kwa hiyo pale inamaanisha inarudi tena na wanaenda kusubiri mpaka mwezi wa 8.
Kabisa, kabisa.
Mimi naamini kwa maana ya timu kushindana na ule mzigo ambao CAF imeuongeza kwamba zawadi na wale wote ambao watakuwa wanashika zile nafasi ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa ni chachu ya kuifanya michuano hiyo mizuri. Question yangu ni mwezi wa 8 pia.
Tutarudi kwako James Samuel, lakini kwa sasa moja kwa moja tunaungana na msemaji mkuu wa serikali Grayson Msigwa kutaka kufahamu kwa kina ni yapi maoni yake, lakini pia mtazamo wake baada ya kutokea taarifa ya shirikisho la soka Afrika kuyasogeza mbele mashindano ya CHAN. Grayson Msigwa, habari za wakati huu kama unanipata?
Salama kabisa, habari za hapo studio?
Habari za studio ni salama kabisa. Grayson, jioni hii tumepokea taarifa kutokea kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF ya kuhairishwa kwa fainali za CHAN mpaka pale mwezi Agasti mwaka huu. Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yanakwenda kuhodhi mashindano haya. Baada ya kutokea kwa taarifa hii, mapokezi yamekuwaje?
Tumepokea taarifa ya CAF. Wameamua kuahirisha kwa vigezo ambavyo wao wameviweka. Sisi tulikuwa tayari kwa mashindano hata kama wangesema hawabadilishi hata kwa dakika moja, lakini kwa sababu mashindano haya wenyeji ni nchi tatu, taarifa ambayo tumeiona jioni hii haikueleza kama kulikuwa kuna sababu zozote kwenye kituo kimoja kimoja. Kwa hiyo hatujajua hasa kwa uchambuzi wa kina kwa nini wamefikia uamuzi huo, lakini yote kwetu ni kheri. Inatupa muda zaidi wa kuandaa mambo makubwa zaidi kwa ajili ya CHAN, kujiandaa zaidi kwa ajili ya AFCON, na sisi tulikuwa katika hatua za mwisho kabisa hata za kupeleka timu kuanza kambi, lakini sasa baada ya mabadiliko haya basi tutakutana na wenzetu wa TFF tujue tunakwendaje baada ya hapa, lakini kwa kifupi tulikuwa tayari kwa mashindano, na kwa sababu wenzetu CAF ndio wanaosimamia mchakato wametangaza kwamba yanaahirishwa, basi tutakuwa tayari kwa wakati ambapo yatakuja kufanyika mwezi wa 8 kama ambavyo wametangaza.
Imetoa nafasi chanya kiasi gani kwa serikali pengine kuendelea kuboresha maeneo ambayo pengine tulikuwa tuna wasiwasi ama tuna ukakasi? Lakini miongoni mwa sababu ambazo zimeainishwa ni kwamba ile kamati ambayo ilitumwa na CAF kufuatilia kwa kina mataifa yote matatu, maeneo ya viwanja, lakini hospitali, viwanja vya mechi, bado wanadhani hatua imefanyika lakini haijajitosheleza. Itakuwa ni nafasi chanya kiasi gani kwa taifa letu kama Tanzania kuboresha hayo maeneo na kuona tunakuwa wenyeji wa mashindano hayo katika huo mwezi Agosti?
Kama ambavyo nimesema, sijui kwa wenzetu, lakini sisi ni kweli tulikuwa tujafika asilimia zote 100, tulikuwa asilimia 95 karibu mpaka leo, na kwa asilimia hizi tulikuwa na uhakika kwamba ndani ya wiki mbili zilizobaki kwenda tarehe 1 mwezi Februari tungekuwa tayari kwa mashindano, lakini hatujui kama nilivyosema, kwa sababu tunaandaa watatu, hatujui wenzetu kuna hali gani, labda pengine kuna vitu pia kwetu CAF wameona pengine vinahitaji Kuongezewa muda kwa sababu wao ndio wanaosimamia ubora na wao ndio wanaotoa jibu la utayari wa mashindano. Kwa hiyo sisi tumeyapokea yote, wameahirisha. Kwetu sisi tutapata muda zaidi. Kama mtakumbuka, tulitangaza kwamba tunaandaa viwanja vitatu vya mazoezi kwa ajili ya CHAN, lakini kuelekea AFCON mpango wetu ni kuandaa viwanja vitano kwa kila kituo, kwa maana ya Dar es Salaam vitano viwanja vya mazoezi, Arusha vitano viwanja vya mazoezi, lakini na wenzetu Zanzibar na wao wataandaa uwanja wa mashindano pamoja na viwanja vitano vya mazoezi. Kwa hiyo sisi katika maandalizi ya viwanja vya mazoezi, kwanza kwa uwanja wa mashindano kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa tayari, lakini kwa upande wa viwanja vya mazoezi tuliandaa viwanja vitatu, Gymkhana, Leaders Club pamoja na Major General Isamuhyo. Hivi viwanja vyote vilikuwa katika hatua nzuri na hadi kufika tarehe 1 vilikuwa tayari kwa ajili ya mashindano.
Shukran sana Gerson Msigwa.
Sasa
Tutaungana nawe wakati mwingine panapo jaala yake.
hiyo sisi kwa kifupi tulikuwa tayari, lakini kwa sababu wametupa muda zaidi, inatupa muda zaidi kufanya kwa ubora zaidi. Na sasa na sisi tutakwenda sasa sambamba na kujiandaa na CHAN ya mwezi wa 8 mwaka huu, sasa tunakwenda kuongeza jitihada, tufanye maandalizi makubwa zaidi mpaka kuandaa viwanja vya mazoezi vya AFCON, kwa sababu tayari serikali imeshaanza kutoa fedha. Tunatengeneza uwanja wa Leaders Club pale, tutajenga uwanja mpya wa mazoezi unaotokana na majukwaa. Mpango wetu ni kwamba uwe na wakaaji wasiopungua 2000. Tutatengeneza uwanja wa farasi na wenyewe utakuwa na majukwaa. Tutatengeneza Gymkhana eneo lile jipya, sio hili ambalo tulikuwa tunalikarabati, eneo jipya ambapo tunakwenda kujenga kiwanja kipya kitakuwa cha mazoezi, lakini ambacho hata baada ya AFCON kinaweza kutumika kwa mashindano, kwa sababu pia tunaweka majukwaa ya wakaaji sio chini ya 2000. Kwa sisi tunaendelea na mazoezi na maandalizi ya kuandaa viwanja na maandalizi mengine kupeleka mashindano mwezi Oktoba. Kwetu sisi ni fursa zaidi ya kujiandaa zaidi na kukamata fursa nyingi zaidi za CHAN.
Shukran sana msemaji mkuu wa serikali, asante Gerson Msigwa. James, tumemsikia msemaji wa serikali Gerson Msigwa ameipokea taarifa hii, lakini kwa sababu ni maamuzi ambayo yametolewa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF na inahusianisha mataifa matatu, Tanzania tumeyapokea.
Yes, amezungumza vizuri kwamba yeye anadhani kwamba Tanzania ilikuwa tayari na wiki zilikuwa zimebaki mbili kuweza kufanikisha hilo, na anaamini kwenye hivyo viwanja vilikuwa hilo jambo lilikuwa linaenda kuisha, lakini ni bid ambayo inahusisha nchi zaidi ya moja. Kwa hiyo inawezekana washauri au wale wataalamu wa CAF ambao walikuwa wanafuatilia nchi zote tatu ndio waliopeleka hiyo taarifa na ikawalazimisha CAF kuchukua maamuzi ambayo wameyachukua. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukikiangalia labda kinaweza kikawa kina athari kwa namna moja, kwa sababu tayari ukishakuwa umeandaa akili yako kwa ajili ya kufanya kitu wakati fulani, alafu ndani kabla wiki mbili unaambiwa hicho kitu unatakiwa ukipeleke muda fulani, kidogo inaweza ikakushusha hivi. Lakini kwa maana ya kufanya maandalizi vyema, umemsikia hapa akisema kwamba sasa sio yatakuwa maandalizi kwa ajili ya CHAN, yatakuwa ni maandalizi ya moja kwa moja kwa ajili ya AFCON 2027.
Checha ya AFCON 27.
Lakini ukitazama kwa Kenya tumeona mara kadhaa pale Kasarani, mwisho wa mwaka huu ndio walikuwa wanamaliza kwenda kuweka lile cover ama top ya uwanja wenyewe ambao ulikuwa unafanyiwa maboresho. Sio kwamba uwanja haukuwepo, ulikuwepo, lakini ulifanyiwa maboresho makubwa. Lakini ukitoka hapo viwanja vya mazoezi kama uwanja wa Ulinzi ulikuwa tayari unaonekana umepita, na naamini hivi viwanja vya mazoezi ndio sababu ya kuvuta nyuma ili jambo na CAF kuwafanya wa postpone, kama ambavyo wanatoa masharti maeneo mengine kwamba lazima uwe na uwanja mkubwa ambao unakidhi vigezo, lakini uwe na viwanja vinne supportive kwa ajili ya mazoezi ya timu, na sio viwanja tu ambavyo labda vitatumika wakati wa mchana au asubuhi, viwe vina uwezo wa kutumika wakati wote, kwa maana ya kwamba ufunge taa kama zile ambazo zilikuwepo kwenye uwanja wako mkubwa, timu iwe ina uwezo wa kufanya mazoezi muda wowote, lakini vile vile uwe na dressing room, yani dressing room ambazo zina sifa ya viwanja vya mechi. Kwa hiyo hivyo ukivitazama, nimemsikia hapa msemaji yuko vizuri, anakwambia Meja Jenerali ni uwanja ambao unatumika Isamuhyo pale kwenye ligi. Kwa hiyo hizo sifa unazo. Kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kufunga hizo taa. Sasa sidhani kama kwenye hizo wiki mbili kulikuwa kunawezekana kufanyika hicho. Nadhani hivyo ndio vitu ambavyo vidogo alivitazama. Ametaja uwanja wa Gymkhana, lakini ametaja pia uwanja wa Leaders Club pale.
Maeneo ya leaders. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo kwa Tanzania anasema ndani ya wiki 2 tulikuwa tuna uwezo wa kufanikisha, lakini afahamu kuhusiana na nchi nyingine kwa sababu ni bid ya watu watatu kwa pamoja.
Shukrani sana James Samuel, tutaunganisha nawe baadaye iwapo tutakuwa tunakuhitaji, lakini kwa sasa ni kuache ukapumzike.
Shukrani.
E bana, wakati haya ya kijiri, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maandalizi ya CHAN pamoja na michuano ya AFCON Leodegar Chilla Tenga ametoa tamko la shukran. Tukasikilize kile ambacho Tenga amekizungumza.
Wamekuwa wakija, wameshakuja hapa nafikiri mara ya 4 juzi wamekuja kuangalia tumefikia wapi, ambalo ni jambo jema. Wanazo standards zao, vile viwango vyao ambavyo wanataka tufikie. Basi kila mara wakija wanaona tulivyopiga hatua na wanatukumbusha. Kwa hiyo kusema kweli, nitatoa shukurani zangu za dhati sana kwa niaba ya Watanzania na wenzetu kaja Tanzania, Uganda, maana yanayofanyika hapa yanafanyika pia na Kenya, yanafanyika pia na Uganda, na wamekuwa wakitupa matumaini sana. Narudia, tunajivunia sana kile kilichofanyika. Kama mtakumbuka, tulishinda CHAN tulivyokwenda kule Cairo, nafikiri mwezi wa 7 ule, wa 6, sikumbuki vizuri tarehe, tukapata AFCON. Lakini confirmation kwamba tufanye CHAN imekuja mwezi wa 9. Kwa hiyo kazi hii iliyofanyika katika kipindi cha miezi 3 kwa nchi ni jambo ambalo kwa kusema kweli tunajivunia sana, na tunawashukuruni sana ninyi ambao mmetusaidia kuhamasisha hao watu.
Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselelea matangazo haya ya papo kwa hapo, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya kutazama taarifa zinazohusu michuano ya CHAN, kwa sasa moja kwa moja tuwatazame wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Klabu ya soka ya Simba rasmi sasa itacheza bila ya mashabiki katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Jumamosi hii katika mchezo wake wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho. Simba watakuwa wenyeji wa CS Sfaxien kuwania kumaliza kinara wa kundi hilo kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali, mchezo utakaopigwa majira saa 10 kamili za jioni. Uamuzi huo umetolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kufuatia vurugu zilizojitokeza uwanjani hapo wakati Simba ikicheza dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao ulichezwa Disemba 15 mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Simba, marufuku hiyo ni ya mechi moja tu. Aidha, pia inawataka Simba kulipa zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Tayari wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club, wameshaanza mchakato wa kuuza tiketi kwa ajili ya mchezo huo na sasa wamethibitisha kusitisha zoezi hilo, huku wakiwaahidi kuwa mashabiki walionunua tiketi watazitumia kwenye mchezo wa robo fainali. Ni taarifa inayowahusu wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa sasa tunajiandaa kuelekea pale nchini Uganda kuweza kufahamu kwa kina taarifa ya kile ambacho kimejiri. Wakati mwenzetu Peter Otaya anajiweka sawasawa kwa sasa, moja kwa moja tuje Dar es Salaam, Tanzania. Mwenzetu Hassan Hemedi Mvula amezungumza na Ali Mayai Tembele, msukuma kandanda wa zamani nchini Tanzania, lakini pia ni mbobevu kabisa kwenye masuala mbalimbali ya uchambuzi wa mchezo wa kandanda. Baada ya kuahirishwa kwa CHAN, je, Ali Mayai Tembele ana lipi la kusema?
Asante sana Hassan Ahmed, na muda huu basi niko na Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye katika karia yake amesakata kabumbu kwa mafanikio, lakini si hivyo tu, amehudumu katika nyadhifa mbalimbali hapa nchini na ameweza kusimamia mchezo huu wa soka kwa kikamilifu zaidi. Na sasa hivi naungana naye ili tuweze kujua hisia na maoni yake kuhusiana na adhabu waliopewa Simba. Mayai, hii ni adhabu ya namna gani? Kwa sababu ni ya kwanza kwa hapa nchini.
Ni kweli ndugu yangu Mvula, ni adhabu ya kwanza, ni adhabu ya kwanza kwa sababu Tanzania hatujawahi kuwa na rekodi na historia ya kuwa na matukio ambayo yanapelekea shirikisho la soka barani Afrika CAF kufungia, kwa sababu cha kwanza Huwa ni amani. Wakati Tanzania, moja kati ya kitu ambacho huwa naturally hata wageni huwa wanasema naturally Tanzania kuna amani, kwa sababu huwa unaona timu nyingi zinaomba mechi zake za nyumbani kuja kucheza hapa kwa sababu ya kwanza ni amani. Lakini ile mechi ya Simba dhidi ya St. Constantine ni moja kati ya of course matukio, tukio lile pale walianzisha wale wenyewe, wewe unakumbuka, walianzisha wenyewe wale washabiki ambao sasa issue ambayo iliyopelekea sasa kuonekana kwamba hatujajipanga ni kushindwa kudhibiti wale steward waliokuwa pale uwanjani, yani kushindwa kudhibiti kwa sababu moja kati ya kitu ambacho hata CAF walikuwa wanakizungumzia kwamba mechi yani cha kwanza kwenye home ground, yani wewe unacheza katika uwanja wako wa nyumbani, cha kwanza unachotakiwa unawajibika ni usalama, ulinzi na usalama wa yeyote anayekuwepo uwanjani. Wewe mwenyeji unawajibika. Siku zote washabiki wanapokuwa uwanjani, wanapojazana, ndio sababu huwa unaona wasemaji wetu wanahimiza washabiki kuingia uwanjani, kwa sababu mshabiki ana mchango mkubwa sana katika commitment ya mchezaji. Unavyoona mchezaji labda kapiga shuti, ndio hapa washabiki wetu huwa hawaimbi muda wote, lakini kapiga shuti labda kakosa ile ina mchango mkubwa sana kisaikolojia kwa mchezaji. Mchezaji huyo anajua watu wanafuatilia, kwa hiyo mara nyingi hiyo inamfanya sasa anapata tena nafasi nyingine a concentrate zaidi ili lisitokee tukio kama lile.
Nikushukuru sana Ali Mayai. Na mtazamaji, tulikuwa na mbobezi mjuzi wa masuala haya ya kabumbu, lakini pia ni mchambuzi mwenye heshima kubwa sana hapa nchini, ndani na nje ya taifa hili, na Hassan Ahmed. Bila shaka hatuna la ziada kutokea hapa tulipo.
Shukran sana Hassan Hemedi Mvula. Wameketi majagina magwiji, wameketi pia wabobevu kabisa kwenye masuala ya kandanda. Ali Mayai Tembele akizungumzia zuio la Simba kucheza bila ya mashabiki, lakini alikuwa ameketi na Hassan Hemedi Mvula kwa muktadha huo. Kwa sasa moja kwa moja nakwenda mtandaoni kutazama kile ambacho umetuandikia we mtazamaji, na hapa ni kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Azam Sports. Kichuya Alex Nyela, mashabiki wa Bongo wanatakiwa wapewe semina bila shaka, sio kuleta vurugu kila mara. Ona sasa wanavyoigharimu timu yao kwa gharama zisizo na faida. Lakini Kasim Bakari yeye pia amekuja na maoni yake, amesema vurugu zile hazikuwa na athari yoyote. Cha ajabu mashabiki wakajiingiza kwenye kitu kisicho wahusu. Ni pengo sana kucheza bila mashabiki. Lakini Amar Amar naye amekuja kutuandikia maoni yake akisema shida sio kuzuia mashabiki, kilichoniuma ni kushinda. Tumeshinda lakini tunatakiwa kulipa faini ya milioni zaidi ya 100 ya CAF na milioni 38 ama zaidi ya 38. Elisante kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Azam Sports anasema screen je, hapo tukiwasha mbona fresh tu, ubaya ubwela. Pia ni muhimu tiketi ziwe zinauzwa kwa namba ya kiti ili kudhibiti hii hali ya vurugu. Wakati Eliuta Magula tuna wanyoosha 3-0 kwanza, mashabiki wangewapa stress wachezaji wetu, ila nitakuwepo Uhuru pale. Wakati Amani yeye amekuja na maoni yake, anasema bora tumeingia robo mapema, mambo ya mapato tutajua mbele. Huu ni ukurasa wetu wa Instagram wa Azam Sports. Hawa ni baadhi ya wale ambao wametuandikia maoni yao juu ya kile ambacho tumekiuliza. Nadhani ni hayo tu kwa sasa. Atakuja kutazama pia kwenye ukurasa wa X zamani Twitter. Joel Mshana anasema tutakaa uwanja wa Uhuru shangwe kama lote. Wakati Nyirokira yeye amesema hiyo ni hasara kubwa, jirekebisheni, acheni mhemko. Wakati Dubu Khalifa yeye anasema kama vipi tunalo nunua, ameandika tunalo nunua tiketi tuzitumie kwenye game ya Yanga na MC Alger. Bila shaka tutaka kuandika tunao nunua tiketi.
Hayo ni maoni ya baadhi ya wale ambao wametuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, endelea kusalia papo. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kujibweda tu matangazo haya ya papo kwa hapo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaziangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Kikosi cha Yanga kimewasili jioni ya leo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, kikitokea nchini Mauritania ambapo kilishinda goli 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan na kufufua matumaini ya kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Yanga imeingia moja kwa moja kambini kujiandaa na mchezo wa Jumamosi wa kumaliza hatua ya makundi dhidi ya MC Alger ya Algeria, ambapo wananchi wanahitaji ushindi ili kusonga mbele. Mwenzetu Omari Suleiman ametuandalia taarifa ifuatayo.
Imewasili katika nchi ya Tanzania kikitokea Mauritania ambako kilicheza mchezo wake wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal na kuvuna alama zote tatu. Wachezaji wamewasili, benchi la ufundi sambamba na viongozi, na wameeleza kiasi gani wamefurahishwa na matokeo ya ugenini.
Morali imekuwa kubwa kwa wachezaji na nadhani pia viongozi na benchi la ufundi, sababu ilikuwa dhamira yetu kushinda kule ugenini na Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kushinda. Kwa hiyo akili yetu sasa hivi na nguvu zetu tunaelekeza katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Waarabu. Nadhani hiyo jasho na damu tuweze kupata tena pointi tatu tuweze kusogea tu inayofuata. Mwarabu akija hapa atakutana gusa achie twende kwao, lakini nadhani ili tuwafunge zaidi, naomba mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Mchezo huu ni tumewachia wao, wao wakijaa sisi tunaweza kushinda bila wasiwasi hapa nyumbani.
Tumekwenda Mauritania kwa ajili ya hilo zoezi na tumepambana, tumechukua pointi 3. Kwa hiyo yale makubwa mawili ambayo tuliyaazimia hapa na kumshirikisha Mwenyezi Mungu tumeyapata kwa 100%. Kwa hiyo tunamshukuru yeye na tutaendelea kumuomba kwenye hatua zinazofuatia huko mbele. Wao wanafika kidogo kidogo, na taarifa ya awali ambayo walitupatia wanafika kundi la awali kwa maana ya advanced team kwa ajili ya logistic. Lakini kwa sababu sisi Yanga ni wakubwa sasa hivi Afrika na intelijensia yetu imesimama, kwenye kundi lao la advanced team waliotuma tumeona pia wachezaji wao. Maana yake wajifanya kama wana sasa tumewaona, tumewasoma na tuwaambie tu hawa MC Alger. Hapa hata wangekuja na ngamia, yani wapite kwenye jangwa lao, wapite waje na ngamia hapa. Cha msingi wafike tu uwanjani Jumamosi. Hizi jana nyingine hizi wanapoteza muda tu. Cha msingi tunawataka waje uwanjani Jumamosi kwa sababu sisi Yanga tuna kazi nao. Basi wao kwa taarifa waliotupatia wataingia leo hapa saa 7:40 usiku. Kwa maana kesho, kwa mkia kesho 7:40 usiku ndio taarifa rasmi. Lakini tumeona kwenye yale makundi ya awali wako pia wachezaji wao ambao wametangulia, kasi sijui kama washastaafu. Wacheza mechi jana kumbe mtu ashastaafu. Lakini tuwaambie sisi tunawasubiri Benjamin Mkapa Jumamosi. Yaani Jumamosi sisi Yanga hatuna maelekezo mapya. Ni yale yale. Tutagusa, tutaachia, tutafika robo finali. Basi.
Tumerejea. Kikubwa tulichonacho mbele yetu ni kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakuwa sawa kwenye kila eneo ili kuendea mchezo wetu wa Jumamosi. Ni mchezo muhimu sana. Kama kuna mchezo ni muhimu kwetu sasa hivi ni mchezo huu wa Jumamosi. Na tumejiandaa vizuri, wachezaji wetu wote wapo vizuri. Hakika kiukweli, unajua tunaposafiri timu moja inakuwa kule na timu zingine zinakuwa hapa kwa maana ya viongozi. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri hapa, yako yanaendelea, lakini na sisi tunarudi sasa, tumewajoin hapa. Kwa hiyo tunatarajia kupata matokeo na hakuna kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya zaidi ya kupata matokeo.
Young Africans inatarajia kuwakabili MC Alger Jumamosi hii katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huo utachezwa saa 10 kamili kutokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Naam, mashabiki wa Yanga waliojitokeza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wameeleza furaha yao baada ya ushindi dhidi ya Al Hilal, huku wakionyesha kutokuwa na wasiwasi katika mchezo wao dhidi ya MC Alger. Wenyewe wanasema Jumamosi Waarabu hawawezi kupona kwa Mkapa.
Tuna furaha sana kwa sababu tumempiga Al Hilal Omdurman ugenini Sio nyumbani. Lakini pia yule kocha ambaye tumempiga CV yake haifanani na kocha yote Afrika. Sisi ndio watu ambao tumeenda kumwonyesha kwamba gusa achia ina madhara kiasi gani Afrika kwenye vilabu vyote. Kwenye vilabu vyote tumeenda kumpasua Al Hilal Omdurman kwake na Ibenge hajaamini. Kuna wakati alisimama kuhesabu wachezaji wa Yanga akijua tumezidi.
Kiukweli kwanza kabisa, yani nashindwa hata kuielezea furaha yangu. Maana yake yani kwanza tulilia hapo nyuma, siku mbili za nyuma hizo tulilia sana, lakini sasa hivi Yanga wametupa yani morali mpya, yani Yanga mpya. Yani matokeo ya nyuma yako vizuri na matokeo ya kesho kutwa Jumamosi. Jamani, Jumamosi njooni kwa wingi.
Nasema hivi, furaha leo ni kuzivuna zile alama tatu ugenini na kuja nyumbani kuzitafuta alama zingine tatu kwa kishindo. Tunaenda kuwafunga magoli mengi zaidi. Ukimfunga Mwarabu goli moja unakuwa kama umemhurumia, inabidi apigwe ili afukuzane benchi la fundi, kama tulichowafanya Belouizdad ndio kinachoenda kutokea. Na furaha nyingine ya pili, majirani wanaenda kucheza mechi kama ako shimoni. Kwa mechi ni Jumamosi, Jumapili kichani pata ni shindikiza, tunashindikiza tu ukiwa mechi ile haina mvuto, wataka vibandani waangalie, lakini mechi ya Jumamosi zima vyote, yani ikiwezekana zima vyote, ondoka na kingamuzi uwanjani.
Jumamosi tuna jambo letu, lazima tumfunge mtu goli 3. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Tunashukuru viongozi wetu wanasajili timu nzuri. Hii ndio Yanga. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Jumamosi tufunge goli 3. Tunaenda kuchukua kombe la ligi ya ndani, klabu bingwa, vikombe vyote Jangwani. Mungu ibariki Yanga. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Engineer oye. Asante GSM. Mwenyezi Mungu naomba GSM azidi kuwa na mihela. Yanga, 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 Yanga.
Mashabiki wa Yanga hawa wakionekana kuwa na furaha mpwite mpwite baada ya Young Africans kuigaragaza Al Hilal Omdurman wakichomoza na ushindi wa bao 1-0.
Hadi hivi sasa.
Kwa sasa naungana naye tena James Samuel kuja kuitazama Young Africans kwa kina na kiundani. James, Young Africans imerejea ikitokea Mauritania, lakini itakuja kutazama ratiba ya Yanga, itakuja kutazama mambo kadha wa kadha ambayo inawahusu Young Africans, na kama ambavyo inaonekana hapa kwenye screen yetu, hili ni kundi A kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na nadhani ukipita nalo wewe itakuwa vizuri zaidi kuliko mimi kuongeza chochote.
Kundi ambalo moja kati ya timu ambazo ngumu zenye heshima kubwa kwenye soka la Afrika, TP Mazembe imetupa karata na imeaga mapema kwenye mchezo wa mwisho, ndio una maamuzi.
Kabisa.
Hilal Omdurman tayari ameshafuzu, lakini nafasi ya pili na ya tatu ni MC Alger na Young Africans. Young Africans anakuja kutafuta alama tatu, lakini MC Alger anatafuta alama moja tu ambayo inaweza ikamsaidia na kufuzu.
Kabisa.
Lakini kwa Watanzania wote unaona imani yetu na nini ambacho tunakihitaji ni kuona Young Africans anafanikiwa kwenye hili kundi. Kwa maana ya kikosi sina doubt na hilo.
Manake
Wana kikosi kizuri sasa hivi takriban michezo 6 mfululizo wamekuwa wakifanya vizuri, lakini uwanja wa nyumbani pia tayari wameshakaa vizuri na wana uwezo wa kuutumia vilivyo.
kabisa.
Kwa hiyo moja kati ya mechi nzuri yenye mvuto siku ya Jumamosi na itakuwa live Azam Sports 1 ni Young African, ambapo utakuwa unamkaribisha MC Alger na unatazama Yanga akiwa uwanja wa Taifa. Kwa namna ambavyo kikosi chake kilivyo na manage kupata matokeo away, una uhakika kwamba kama mambo yataenda vile ambavyo yamekuwa akienda siku za karibuni, basi Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda.
James, hii ni ratiba ya ligi ya mabingwa Afrika. Jumamosi kundi A, Jumapili kutakuwa kuna mchezo wa kundi C, lakini pia na kundi D. Karibu.
Ni ratiba ambayo inaenda kukamilishwa. Kuna TP Mazembe na Al Hilal. Mazembe ameshatoka, Hilal Omdurman ni kama anaenda tu kwenye honeymoon. Lakini kundi C kuna mechi ya kutafuta uongozi wa kundi. Al Ahly pale Cairo Stadium anamkaribisha Orlando Pirates. Mchezo wa kwanza pale Afrika Kusini, ngoma ilikuwa naga, hamna mtu ambaye alipata matokeo, na kwenye kundi hizi ni timu pekee ambazo hazijapata matokeo ya kupoteza kwenye kundi lao.
Pirates. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanapokutana utakuwa ni mchezo mwingine mwenye mvuto.
Kabisa.
Belouizdad na Stade Abidjan, Kundi la ni mechi ya kukamilisha ratiba.
Kabisa.
Tayari Belouizdad na Stade Abidjan hawawezi kufika alipo Ahly wala Orlando Pirates. Kundi D kuna Esperance de Tunis pamoja na Sagrada Esperanca, Pyramids pamoja na Joliba AC.
Pirates.
Esperance na Pyramids tayari wamefuzu. Kama ilivyokuwa kwenye kundi C, hawa pia wanatafuta nani atakuwa kinara wa kundi na kupata ile faida ya kwenda robo finali kuanzia mchezo wako away na ukaja ukamaliza nyumbani. Lakini Jumapili mechi hizi zitachezwa muda mmoja, na hili nalo ni vile vile, yani kundi ambalo bado kuna mganganyiko ni ile kundi la Yanga, ndio ambalo Alger na Yanga wote wanatafuta nafasi, ila haya makundi mengine yanatafuta nani ambaye atakuwa kinara wa kundi na nani atakuwa nafasi ya pili.
Sawa sawa. Wanapambana. Yes. Kabisa.
Ukitazama Mamelodi Sundowns na FAR Rabat, wote hawa wana alama ambazo zinafanana kwenye kundi. Rabat ana pointi 9 lakini Mamelodi ana pointi 8. Mamelodi yuko nyumbani Loftus, ana uwezo wa kupata kama akishinda yeye ndio anaenda kuwa kinara wa kundi na FAR Rabat anakuwa mtu wa pili. Lakini Raja Casablanca na Maniema hawa tayari safari yao imeishia hapa kwa msimu huu, wajipange tena kwenye ligi wapate nafasi ya kushiriki michuano hii kwenye nyakati nyingine, kwani huu mchezo ndio utakuwa mchezo wao wa mwisho. Lakini kwa Mamelodi Sundowns dhidi ya FAR Rabat ni moja kati ya mechi nyingine nzuri na ngumu ya kutafuta nani ambaye anakuwa kinara wa kundi siku ya Jumapili.
Kabisa.
Hii ni michezo ya Champions League ambayo inachezwa siku ya Jumapili ambapo kuna michezo ya shirikisho pia.
Shukrani sana James Samuel, Jimmy's Tiger.
Asante.
Hadi wakati mwingine.
Asante. Asante.
Bana, kwa sasa wakati na agana na James Samuel Jimmy's Tiger akienda kupumzika, moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ambazo dawati la Mshikemshike Viwanjani tumekukusanyia. Kwa sasa tuelekee pale Tabora. Taarifa kuu ni kuhusiana na timu ya Tabora United maarufu kama Nyuki wa Tabora imeendelea na kutambulisha mmoja baada ya mwingine nyota wake watakaokipiga ndani ya timu hiyo katika duru ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Taarifa zinasema leo ametambulishwa Nyanda wa Boli Jean Noel Amanomile, raia wa Gabon, golkipa wa timu ya taifa ya Gabon. Tayari amejiunga na kikosi cha Nyuki wa Tabora kuziba pengo la Hussein Masalanga na Victor Sochima ambao wameondoka ndani ya kikosi hicho. Golkipa huyo amekuwa ni mchezaji wa pili kutambulishwa ndani ya kikosi cha Tabora United kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, ambapo mchezaji wa kwanza ni Marshal Zemba kutoka nchini Cameroon. Amerithi nafasi ya Maurice Chuku ambaye ameondoka kwenye kikosi cha Tabora United.
Tuliokuwa tumewatambulisha wachezaji wetu wapya ni wachezaji wawili, lakini bado kuna wachezaji takriban wachezaji wanne ambao wakati wote nao tutazidi kuwatambulisha kadri siku zinavyozidi kuendelea. Kwa hiyo mimi naomba watu wa Tabora na wanachama na wapenzi wa Tabora United, kwa hiyo tukatue pamoja, tushikamane, tuunde kitu kimoja ambacho kitakuwa kinatusaidia watu wote kwa mkoa wa Tabora. Matarajio kwa sababu kwanza ni mtu ambaye kila mtu anamfahamu na sio kwamba golikipa labda wa kusema tunakuwa kila mtu atamuuliza maswali, ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Gaboni. Kwa hiyo huwezi kujiuliza maswali. Kwa hiyo ni kipa ambaye anakuja naye kutakuweka challenge kwenye timu ili timu yeye isonge mbele, sio kwamba anakuja kuja kutestiwa.
I'm staying in South Africa, so I was just came for South Africa straight to Tabora. Before I was playing for Amazulu. In my last club, it was Acta Solar from Djibouti. So now I'm a goalkeeper. My number is the number 1.
Wakati huu ambapo zimesalia saa kadhaa tu kabla ya dirisha la kipindi hiki kifupi cha usajili kufungwa, klabu ya soka ya Azam FC imesema lolote linaweza kutokea. Kupitia kwa ofisa habari wake Hashim Salim Ibwe, wanadai kuwa wachezaji wawili waliosajiliwa mpaka sasa ni kutokana na mahitaji ya kiufundi ambayo huenda wakakata wachezaji wengine kikosini au kupitisha panga.
Of course lazima tutawataja kwa wachezaji ambao wanapungua kwa sababu muda bado upo, angalau huu ambao umesalia, lakini bado unatosha. Kwa wale ambao wanatakiwa kuingia, na nukuu maneno ya afisa mtendaji wetu mkuu Bwana Popat kwamba bado lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi tumemaliza, yuko 50. Kwa mtu ambaye anahisi bado hatujamaliza, yuko 50. Kila mtu ashikilie hapo ambako anaamini. Lakini kama timu tunajua kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya, na haya maboresho kwa baadhi ya sehemu yalikuwa ni Muhimu, lakini muhimu zaidi ilikuwa ni kuendelea kumpa mwalimu wigo mpana achanganyikiwe yeye wakati wa kufanya matumizi yake ya hawa wachezaji kwenye mifumo hii na kadhalika, kuona namna gani anaweza kuwa accommodated vizuri. So far tumeridhika, tunafurahi timu ilivyo na tunaendelea na mazoezi.
Ofisa habari wa klabu ya JKT Tanzania Masau Bwire ameweka wazi ripoti yao ya usajili kwa kipindi hiki, huku akiwataka mashabiki wa klabu hiyo kusubiri wajionee vyuma walivyovisajili.
Benchi letu la ufundi lina watu makini, mahili, wenye uwezo mkubwa wa kufundisha mpira, likiongozwa na mwalimu Ahmed Ali, ambao baada ya kukamilika kwa ule mzunguko wa kwanza walitoa mapendekezo yao ya usajili katika dirisha dogo. Nani tumsajili na kwa nafasi ipi? Hivi ninavyozungumza, yale walioyapendekeza, yale walioyaomba, 80% mpaka sasa tumeshatimiza kama uongozi. Kilichobaki ni sehemu kidogo ya kukamilisha hayo yote ili kila kitu kiende sawasawa na walivyoomba benchi la ufundi. Tuna uongozi ambao unajua namna ambavyo kila mmoja ana umuhimu katika eneo lake, kila mmoja anavyowajibika katika sehemu aliyopewa kuisimamia. Kwa hiyo anapoelekeza mtu wa eneo fulani ambapo pengine utekelezaji wake unahitaji mtu mwingine katika eneo jingine, ikimaanisha uongozi, huwa hatulegei, huwa hatuzembei. Haraka hatua inachukuliwa na mambo yote yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo niwahakikishie wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba tumekaa kimya, ndiyo kawaida yetu. Huwa si watu wa kuropoka ropoka. Mambo yetu muhimu huwa tuna wakati maalum wa kuyasema. Kwenye
Katika ligi kuu soka nchini Kenya, kesho kama kawaida viwanja vitawaka moto kwenye mwendelezo wa ligi hiyo baada ya mchaka mchaka wa mechi za weekend iliyopita ambazo zilikujia mubashara kabisa kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Mwandishi wetu Zani Mohamed anakuja na mjumuisho wa matukio na matokeo ya mechi zilizochezwa weekend iliyopita.
FKF Premier League iliendelea weekend hii kwa raundi ya 17. Jumla ya mechi 6 za kufungua mwaka mpya 2025 zilishuhudiwa katika nyuga tofauti. Baada ya kuondoka mwalimu Bernard Kawinzi na mikoba kupewa Charles Omondi Korea, Posta Rangers walipata ushindi wa kwanza na ushindi wa tatu msimu huu baada ya mechi 15 dhidi ya Nairobi City Stars. Vincent Owino aliwatanguliza City Stars kupitia tuta la penalty dakika ya 4 kabla ya Lewis Shivachi kusawazisha. Kipindi cha pili, Oliver Maloba ambaye alitokea bench aliwaadhibu waajiri wake wa zamani na kuwapa goli la ushindi Posta katika muda wa nyongeza. Kwingineko, Shabana wanaendelea kuwa hatari hususan wanapokuwa kwenye himaya yao baada ya kuwaduaza Tusker magoli 2-1. Mabingwa hao msimu wa mwaka 2021-22 walichukua uongozi wa mapema kupitia Charles Momanyi. Hata hivyo, kinda aliyekuzwa Tusker Dennis Okoth akajibu mapigo kwa kuandikisha goli lake la kwanza kabisa ndani ya ligi kuu.
Pembeni sasa wametengeneza nafasi, Brian Michira Migiro, Dennis Okoth!
Dakika za mwisho Hezekiah Omuri akanyanyua mashabiki kwa goli la ushindi baada ya pasi murwa kutoka kwa Austin Odongo.
Austin Odongo! Salute Shabana!
Aidha, baada ya kupiga sare 4 mfululizo, Kakamega Homeboys walikosa adhabu ya mgeni kwa kuwapokonya alama zote wenyeji FC Talanta kwa goli la viwango kupitia Pius Wangi aliyemalizia cross ya Faruk Musisi. Wanajeshi wa Ulinzi Stars walianza mwaka kutembeza kichapo kupitia bakora yake Stafford Odhiambo.
Stafford Odhiambo Starboy!
Bidco United walitoshana nguvu na Murang'a Seal kwa kuambulia sare tasa. Katika mitaa ya Dandora, The Slum Derby kati ya mabingwa mwaka 2008 Mathare United na Kariobangi Sharks ilinoga, ila magoli yalikosekana huku timu zote mbili zikikosa nafasi za wazi.
Naipiga pasi katikati yao, Victor Ngume, Victor Ngume, mama yangu.
KCB viongozi wa ligi, Gor Mahia pamoja na Police FC hawakuingia kazini wikendi hii kutokana na idadi kubwa ya wachezaji wao kikosi cha kwanza kuhudumia timu ya taifa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Baada ya mechi hizo hakuna mabadiliko kwenye msimamo kutoka nafasi ya kwanza hadi ya nne, ila Shabana walijongea hadi nafasi ya tano. Mara Sugar wanafunga 10 bora licha ya ushindi. Posta Rangers bado wanaongoza kutoka mwisho. Zani Mohamed, Azam Sports.
Taarifa ya Zani Mohamed inatupa nafasi ya kukumbusha yale ambayo tulikuwa tumekuandalia leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Ni Hassan Ahmed, na miongoni mwa taarifa ambazo tulikuwa tukizitazama na kuzipitia hii leo ni pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF laahirisha fainali za CHAN 2024 hadi mwezi Agosti mwaka huu. Ni taarifa ambayo tulikuwa tukitazama kwa kina. Lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club yapewa adhabu ya kucheza bila mashabiki mechi moja kombe la shirikisho. Na taarifa nyingine kuhusiana na wananchi Young Africans wametua Dar es Salaam Tanzania tayari kuwakabili MC Alger. Ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo kwenye Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Yumkini ya ziada yako mengi, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kwa niaba wote wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi Hassan Ahmed nikutakia usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.